Lakini hatuwezi kuzungumza masuala yote hayo kama pia hatutaweza kuzungumza juhudi na jitihada za serikali ya awamu ya sita ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya. Na jitihada hizo zinalenga katika masuala mbalimbali ya kutokomeza maradhi mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa fistula. Utakubaliana na mimi sasa, taifa letu limepiga hatua kubwa sana katika kutokomeza magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa fistula. Hapa ndugu zangu wa Kivulini wameeleza kwamba wanawake kwa maelfu wanaishi na ugonjwa huu, na kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la UNFPA nchini Tanzania, hivi sasa kuna wanawake kati ya 10,000 na 20,000 wanaougua fistula, na kila mwaka kuna wagonjwa wapya kati ya 3,000, ambapo ni 1,300 pekee ndiyo wanaopata tiba kila mwaka. Nini maana yake? Ni kwamba tatizo la fistula lipo, lakini ipo dhana ya jamii kuwaficha na kutotaka kueleza kwamba tatizo la fistula lipo. Hata wagonjwa wenyewe wa fistula wanajificha wakidhani kwamba kupata ugonjwa wa fistula labda ni fedheha au aibu. Tunachosisitiza kama serikali kwamba wale wote ambao wanayo changamoto ya ugonjwa wa fistula ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine, lakini hakuna aibu yoyote kuwa na ugonjwa wa aina yoyote. Jambo la msingi kwa mtu mwenye akili timamu anayebaini kwamba anayo changamoto ya ugonjwa fulani ikiwemo ugonjwa wa fistula ni kuwahi kwenye vituo vya kutolea huduma, kwa sababu ugonjwa huu unatibika, kwa sababu matibabu yake ni rahisi, lakini pia hakuna gharama yoyote ile. Kwa hiyo tunawashukuruni sana Fistula Foundation.